Kwa inaporudi uwanjani, kitu cha kwanza kabisa wanaenda kufungua kile black box, kinatoa taarifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kina rekodi mle ndani kwamba kama kuna majambazi waliingia, kama kuna hitaji tokea, kama kuna watu waliingia na madawa kulevya, kinajua, kina rekodi taarifa kila, yani ufichi chochote. Ndio maana ndege ikianguka chini, wanachokitafuta ni ile sanduku jeusi, black box.
Yes.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wanatafuta na mitambo yao kama ile ndege ya Malaysia ilivyoanguka miaka ya nyuma nyuma hapo. Kwa hiyo kama wakipata iliangukia hapo kwenye bahari, wanazamia mpaka huko chini, wanatafuta nini? Black box. Nini sababu ya ile ndege kuanguka? Je, ni makosa ya kiwanda walichokitengeneza? Au ni makosa ya kiufundi? Au ni makosa yalisababisha kwa makusudi ili wajirekebishe au wafuatilie nani aliyesababisha? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu na yeye, hii roho yako ni black box yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ngoja nikwambie. Mithali, tafuta mithali. Nitarudi hapo kwenye Korinto. Ili ukijue. Mithali sura ya 20. Sura ya 20. Angalia Mithali sura ya 20. Ili ukitembea ujue. Sura ya 20 ya Mithali mstari wa 27. Inasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Narudia, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Fadhili na uaminifu humuhifadhi mfalme, na kiti chake cha enzi huthibitishwa kwa fadhili. Mhubiri sura ya 12:7 inasema, soma Mhubiri 12:7. Inasemaje? Mhubiri 12:7. Mhubiri inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Umeona?
Amina.
Kwa hiyo sasa ile pumzi yako ndio roho yako ile iliyoko ndani ya mwanadamu. Amen.
Amina.
Hupeleleza yote yaliyomo ndani yake, ili kwamba hivi kwamba inapomrudia Mungu ile roho, sasa Mungu kule sasa anaenda kuitazama kwamba katika mwili wa Sia, katika mwili wa Andrew, katika mwili wa Eli, wa Kretusi, mwili wa Musa, mwili wa Wile, mwili wa Adolfo, mwili wa nani? Haleluya.
Amina.
Anaangalia ile pumzi ile, kitu gani kimepeleleza kule kwa yule.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Umeona hapo?
Amen.
Sasa utakwepa.
Ukwepi.
Kwa huu mwili wako ni mavumbi, hautarisi mwili na nyama, hautarisi ufalme, bali roho yako wewe, kama katika mwili huu ukiyafanya mapenzi ya Mungu, ukikaa kwenye ule uzima, roho yako inafunuliwa uzima katika mwili, unafanya mapenzi ya Mungu katika njia njema inayopendeza.
Amina.
Kwa ile ndio maana ile mitambo yote hizi nguzo za simu, nguzo za simu, kienda pale airport, yale manguzo ya kuonyeshea ndege, yale mataa yanafanyaje?
Amen.
Si ndio? Si yanafanyaje hivi?
Amina.
Si ndio?
Amen. Amina.
Unajua maana yake? Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna taa kule juu inafanya, si ndio?
Amina.
Haya, na moyo wako unafanyaje?
Abiti.
Unafanyaje?
Kadunda.
Si ndio?
Amina.
Manake unachukua. Ukinywa pombe umechukua. Ukienda kwa babusi umechukua. Ukisema uongo umechukua. Ukidokoa umechukua. Haleluya.
Amina.
Una rekodi. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Upeleleze yote yaliyomo ndani yako. Wewe unasema niko peke yangu. Huyo aliyoko ndani anafanyaje? Anachukua, anaweka wa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Si ndio mnavyotaka?
Amina.
Anachukua. Amen. Kratos anafanya, si inafanya hivi?
Abiti.
Pumzi ya wanadamu ni taa ya nani? Ni taa ya Bwana.
Bwana. Amina.
Amen. Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine nikifundisha hapa mchungaji, mnanikasirikia. Ah, yule mchungaji amesikiliza, Bwana ameshafanyaje? Amechukua. Alafu analeta kwa mchungaji, hubiri. Fundisha hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alafu nyinyi mnasema, ah, mke wake kampelekea pumzi yako ndio Bwana amerekodi.
Amina.
Ameniletea mimi.
Amen.
Haifichiki.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo unatembea na mpelelezi ambaye Bwana amemweka wapi?
Amina. Ndani.
Na ndio maana siku ya kufa sasa hiyo roho inafanyaje?
Inaondoka.
Inapeleka black box na inakwenda kwa muhunzi.
Inakwenda juu. Amina.
Amen.
Amina.
Siri zako zote zinaanikwa.
Zote.
Sawa?
Amina.
Neema sio huko mbande kule. Ah, mchungaji hayupo huku. Wala hata muumini wa kanisani huko hayupo, lakini anachukua. Amen.
Amen.
Sawa bwana Andrew, anafanyaje? Ndio maana hivi kama unadanganya, amen, unaidanganya nafsi yako mwenyewe.
Anachukua. Amina. Amen.
Hatia utaichukua wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Hautaki kuna mtu anasema uongo kwa Mungu, wewe unafikiri Mungu anadanganyika? Unajidanganya mwenyewe. Ndio maana nasema kila mmoja aseme kweli na jirani yake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Hivi kuna mahali utakuwepo roho yako haipo?
Amen.
Inawezekana? Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukijifanya mjanja kwenye mwili huu, anajua siku na siku roho yake itafanyaje?
Ondoka.
Itatoka, itarudi tu. Itabeba taarifa zako zote. Kama umeamua kuokoka, Bwana Yesu apewe sifa. Ishi kwa kanuni za wokovu. Usiamue kuokoka kwa kujipendekeza.
Amina.
Usiamue kuokoka kwa kufuata ndugu yako, rafiki yako, mtoto wako, baba yako. Sababu siku hiyo Biblia inasema Ezekiel 18, kama roho ya baba ilivyo mali yangu, na ndivyo na roho ya mtoto ni mali yangu.
Amina.
Kwa hiyo kila roho itapeleka nini?
Habari.
Itapeleka. Kwa hiyo mtu anapokuletea habari za Yesu, anapokuhubiria habari za wokovu, anakupenda usiangamie.
Amina. Amen.
Tena mtu anayekuletea habari za wokovu awe rafiki yako kweli kweli.
Amen.
Lakini urafiki huo msiutumie vibaya kuharibu sifa ya wokovu.
Amina.
Muwe rafiki lakini mkijengana.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu ndio mpelelezi. Kwa hiyo Korinto anakuambia mwili na nyama havitarisi nini? Havitarisi ufalme.
Amina.
Mwambie jirani yako, mwili wako hautarisi ufalme,
Mwili wako hautarithi ufalme, bali roho yako
bali roho yako Itapewa mwili mwingine, sio mwili wa kuoza.
Itapewa mwili mwingine, si mwili wa kuoza.
Haleluya. Sasa kama unafanya dhambi, sema, mwambie jirani yako, kama unafanya dhambi unaiangamiza roho yako, unaiharibu roho yako, unaiua roho yako.
Amina. Kama unafanya dhambi, unaiangamiza roho yako, unaiharibu roho yako, unaiua roho yako.
Maana mwili tulionao sisi ni wa kitambo tu hapa duniani. Amen. Yesu katika mwili aliishi miaka mingapi?
Amina.
Miaka mingapi?
30.
33 na tatu na nusu hivi.
Amina.
Lakini leo toka amefufuka miaka mingapi?
Mingi
Kwa hiyo mwili wa roho ndio una miaka, lakini mwili wa nyama, maana mwili wa roho hauugui.
hauna. Amina.
Mwili wa roho hauna malaria.
Amen.
Kama unapata malaria ni kwenye nyama ya mwili wako. Roho yako haina malaria. Roho yako haina ukimwi. Kama ni ukimwi kwenye nyama ya mwili wako, bakteria inashambulia nini?
Amina. Amen.
Nyama ya mwili wako. Lakini roho yako hakuna bakteria kule. Bali kinacho roho yako ni dhambi.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa Yesu alikuja kuiharibu dhambi ili sisi tuweze kupata uzima. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapofanya dhambi ni vitu. Unapofanya dhambi kuna vitu viwili. Unapofanya dhambi mwili unafurahia, lakini roho inafanyaje? Inaugua, inahuzunika.
Amina.
Amen. Narudi kule kwenye Wakorintho wa kwanza 15. Hapo nitakusomea tu kama na mimina maji. Wewe mwenyewe ndio utapima. Panasema 50, narudia, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. 51. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Amina.
Kuna msemo wanasemaga hivi ambayo sio kweli, kila nafsi itaonja mauti. Si ndio wanavyosema? Hivi ni kweli?
Amina.
Hilo andiko liko wapi?
Hapana.
Kwenye Biblia umeliona?
Hapana.
Kwenye Biblia kuna andiko linasema kila nafsi itaonja mauti?
Hapana.
Sio kweli. Sio wote watakufa.
Amina.
Amen.
Amina.
Kuna watakao kufa na kuna ambao hawatakufa, watabadilika.
Hawatakufa.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano kama sasa hivi hapa hivi tunavyoongea hivi, kama ndio kunyakuo unatokea, sasa wewe uko ndani ya kunyakuliwa, wewe haufi, bali mwili wako unafanyaje?
Amen.
Unabadilika kutoka kwenye mwili wa nyama na damu kuja kwenye mwili wa utukufu.
Amina.
Kwa hiyo sio kila nafsi itaonja mauti.
Amina.
Sio kweli. Haleluya.
Amina.
Lakini hapa anasema 51, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. 53, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. 54, basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Umeona eh? Kwa hiyo mauti inamezwa kwa nini?
Kushinda.
Kwa lazima wewe katika maisha yako ya wokovu lazima ushinde dhambi. Lazima ushinde. Hapa tuko kwenye mashindano. Kwa hakikisha unashinda.
Amina.
Dhambi sikutawale kwenye maisha yako.
Amina.
Ishi kufuatana na neno la Mungu linavyokufundisha, ubadilike. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiurithisha mwili umepoteza.
Maana mwili
Auza.
utaoza. Au kama ni katika kubadilika wakati huo, maana yake ni kwamba utakuwa una mwili ndio ule wa utukufu, unaingia kwenye hukumu. Sasa ukishinda kwenye mema, ukishinda kwenye uzima, unaenda kwenye ufalme wa Mungu pamoja na Kristo.
Amina.
Okay, lakini ukifeli na mwili ule wa utukufu, amen, unapelekwa wapi?
Uzima.
Unapelekwa jehanamu kwenda kuteseka milele.
Motoni.
Ule mwili kwenye moto hauungui,
Amina.
bali unapata moto. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwenye mzunguko wake unatembea. Alafu kuna kadogo kadogo tu unaachwa, kama unadhani kama vile umeachwa, au unarudi tena. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, jitahidi kushinda.
Jitahidi kushinda
Lakini hatuwezi kushinda kwa nguvu zetu, hatuwezi, bali Filipi 4:13 nasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye Kwa hiyo iweze kushinda, lazima Bwana Yesu uwe ufanyike connection naye.
nguvu zetu. nguvu. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu, kweli mimi ni mwanadamu, siwezi kwa akili zangu mwenyewe, nahitaji, maana umesema wewe ndiye utakayetusaidia. Si Isaya imesema wewe ndiye Bwana tuliyemngoja, si ndio?
Amina. Amen.
Atusaidie.
Amina.
Haya, ya 55 inasema ku wapi? Yaani siku hiyo sasa, siku hiyo sasa, baada ya ushindi, baada ya kushinda, ndio unasema 55, ku wapi e mauti kushinda kwako?
Amina. Amina.
U wapi ewe mauti uchungu wako?
Amina.
56, uchungu wa mauti ni dhambi. Umeona? Uchungu wa mauti ni nini?
Yes.
Yaani mauti yako ili yapate maumivu ukiwa kwenye nini? Lakini mauti ya mtu akiwa kwenye haki. Haleluya.
Amina.
Angalia, kuna watu wanakufa, kabla ya kufa wanasema hivi, hawa wanakuja, jamaa hao wanakuja, wana mapanga, hawa na mikuki hao, hawa wanataka kunichukua.
Amina.
Dhambi na uchungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wazuie, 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 wanataka kuchukua, wanataka kuchukua, wanataka kuniua hao hao. Mwingine hamuoni kitu. Haleluya.
Amina.
Yeye ndo anaona.
Amina.
Yeye muone huyo amesimama hapo. Sijui anaweza kutaja mababu hao walikufa miaka.
Amina.
Hawa hapa, hawa hapa. Mwenye haki akifa anasemaga hivi?
Hapana.
Mwenye haki akifa, haleluya, anawaita kama ni mke watoto anawaita, kama ni wapendwa anawaita, anawaambia maneno ya kimungu pale.
Amina. Amina. Amina.
Jamani, tunashukuru, nashukuru wapendwa, tulikaa pamoja, tulimtumikia, tuliabudu pamoja, tulitenda hiki na hiki na hiki pamoja.
Amina. Amen.
Kwa kweli Mungu awabariki sana. Sasa na mimi ndugu yenu, wakati umefika, naondoka. Kwa heri.
Amina.
Tena nawaambia msimwache huyu Bwana. Haleluya.
Amina.
Mwabudu huyo Mungu, usimwache. Anawaambia maneno matakatifu pale, halafu anawaambia jamani, kwa heri.
Amina.
Mwingine anakuambia gari la Bwana limekuja kunichukua.
Amen.
Nyinyi pale mnalia, mnaomba mwenzenu
Huyo.
tena, sio kwamba nani, njoo njoo kwanza. Nishike maiki. Nishike maiki. Niweke mdomoni kwangu. Mtakatifu Yosa anaongea anaaga. Lakini wale wengine unakuta analala kabisa. Anasaka sana. Haleluya. Pale nashindana na mauti. Lakini mtakatifu, amen, anakaa kwenye kiti.
Au kama ni kitandani, haleluya. Au kama anaondokea labda pengine hospitalini, anaita nitieni mchungaji, nitieni nani, mzee wa kanisa au fulani fulani, nitieni. Anaongea na nyinyi pale. Tena hamwezi kuamini kama anafanya nini? Hamwezi kuamini. Na wakati mwingine mnaweza kusema, mnaweza kutoka hapa mkasema, ah, yule bwana umemuua tu. Mbona alikuwa anaongea vizuri tu? Kwa sababu watu wamezoea mtu akifa aongee vibaya vibaya, ahangaike, asante sande hivi. Yesu pale msalabani alipokufa alifanyaje? Nyinyi mnayosoma. Biblia inasema aliinamisha. Yaani hata watu hawakuamini kama amefanyaje. Wanafika pale wamemkuta ameshakufa zamani. Maana desturi ilikuwa ni kwamba kama hujafa wanakuvunja miguu ukiwa mzima. Wanakuvunja miguu na mikono. Alafu anakuacha, utakuwa salama. Hata anakuja kwa Yesu ili wamvunje miguu. Amekuta ameshafanyaje? Biblia inasema akainamisha kichwa chake, akaisalimu roho yake. Haleluya. Haleluya. Hakuna kuhangaika kutapatapa. Dhambi ikiwa ndani afu ikutane na mauti, ikutane na kifo, ndio inaanza kufanyaje? Unajua kwa sababu inapata taarifa sasa naenda kuhukumiwa.
Motoni. Yes.
Ile arabii sasa ndio imekuja imemkamata, umeshapatikana.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Wewe unaonaje mtu anayetafutwa na arabii kabla haijapatikana sana anachenga chenga hivi?
Amina.
Mwambie jirani yako maisha yako
Maisha yako yasiwe Amina.
yasiwe ya kuchenga chenga. Ipo siku utapatikana tu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa siku hiyo ndio mauti utaambiwa, i wapi uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati.
Amina.
Nguvu ya dhambi ni torati. Unajua maana yake? Nguvu ya dhambi ni torati. Unajua maana yake ni hivi. Sheria inasababisha watu kutenda dhambi. Umeelewa?
Amina.
Sheria ilisababisha zaidi Waisraeli kutenda dhambi. Ni hivi. Kama huna imani ni hivi. Hii miwani yangu hii.
Amina.
Njoo ishike wewe. Ni nzito. Kampe na mtu mwingine aishike shike. Mwambie hebu ishike, ni nzito hiyo. Shika hiyo miwani. Kampe na mwingine huko, hata mama mmoja mpatie kwa afu aone kama ni nzito. Na mwingine. Na mwingine. Na mwingine. Ni nzito hiyo. Sasa njoo wewe. Siku na dhambi imesema usizini.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Usiibe.
Amina.
Kwani ile dhambi ni nzito?
Sio nzito.
Eh?
Sio nzito.
Iko wapi kwani?
Moyoni.
Eh? Iko wapi ile usiibe? Iko wapi? Unaweza kuishika kwa mkono hivi?
Hapana.
Ni nini kwani? Eh? Ni neno.
Amina.
Si neno lile, ni sauti tu ile.
Amen. Amina.
Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaliona limeandikwa pale
Usiibe.
yaani sio ngumu kama hii hapa. Ngoja nitakwambia hivi, wile hii miwani yangu njoo hapa. Sasa mimi nakupa miwani yangu, nakwambia hivi, hiyo miwani yangu sitaki uweke chini mpaka nitakaporudi. Nimemwachia hiyo miwani, si ndio?
Naambia usiweke chini mpaka nitakapo.
Rudi.
Sasa hajui mimi nitarudi, si ndio?
Saa ngapi? Amina.
Kadri inavyoendelea hiyo miwani kwake inaendelea kuwa nzito.
Nzito.
Ni sheria hii.
Amina.
Umeona hiyo?
Amina.
Sasa anaweza kashinda siku nzima nayo bila kuweka chini.
Amen.
Siku ya pili yaani mwenyewe anaongea. Hivi kwa nini siweke chini? Kwani mwenyewe yuko wapi? Unaona? Sasa kama naenda atachungulia pale mlangoni, atafanya ameshaondoka. Si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa asiponiona hiyo miwani ataweka, sitaweka chini tu na mimi ndo nimetokea. Ameshavunja nini? Wameona hapo? Lakini yeye mwenyewe akiwa na uhuru kutoka ndani bila ile sheria ataisimamia mwenyewe hiyo. Leta. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndivyo ilivyo, kwa sababu imekwambia usiibe. Halafu hakuna mtu. Hivi kwa nini aliniambia nisiibe? Sasa wewe sasa si wewe una kwa nini nisizini? Sasa unapotaka kwenda kuiba, amen.
Amina.
Unanyatia, yani unainama kabisa chini. Sawa, unaangalia huko.
Huku.
Unaangalia hakuna mtu.
Huku. Kuna mtu.
Si ndio?
Amina.
Yeye anadhani hakuna mtu aliye, lakini aliyesema usiibe anafanyaje?
Muona. Anamuona.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana alisema sheria yangu sasa haitakuwa kwenye kibao, itakuwa wapi? Kwa hiyo wewe utembee moyoni kwamba mimi sio mwizi.
Moyoni.
Moyoni. Amen.
Amina.
Sasa ukitembea moyoni hutaiba, hutazini. Lakini ukitegemea mpaka watu wakuone utaiba. Maana utasubiria usiku walale, nitaenda kufanyaje?
Kuiba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana leo wale wanaoabudu kwa kupiga kengele, sawa, ile si sheria ile, wanapiga kengele, sawa.
Amina. Amina.
Siku kengele iliyopigwa, anasema sikusikia kengele. Umeelewa hapo?
Amina.
Kwa hiyo anakosa kwenda kuabudu Mungu kwa sababu hakusikia nini?
Kengele.
Sisi je, tunavutiwa kengele? Kengele iko wapi?
Moyoni.
Unaona hapo? Sasa huyu aliyoko ndani ya moyo wako rohoni, kuna siku anachoka kupiga kengele.
Choki.
Kuna siku anakuambia leo usiende kuabudu.
Hapana.
Kwa hiyo rohoni ndio unakumbushwa. Ila masikio ya nje na ufahamu wa nje ndio unapuuza.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo nguvu ya dhambi ni sheria, sio imani, ni sheria. Sheria inasababisha watu kuasi na kukosea. Kama nilivyosema mfano wa William, ukimpa ile miwani ataitunza kweli mpaka jioni, jua linazama. Lakini kesho, kwa sababu gani? Umeambiwa usiweke chini. Sasa wewe unafanya kazi, utafanyaje kazi bila kuweka chini? Utakulaje chakula bila kuweka chini? Utafuaje nguo bila kuweka chini? Si ndio? Kama ni dereva unaendesha steering kwenye steering, utashika steering na miwani bila kuweka chini. Utavunja tu sheria. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa Bwana Yesu anataka tuishi kwa imani.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, unamwamini Bwana Yesu?
Namwamini Bwana Yesu.
Uko tayari kuishi naye kwa imani?
Uko tayari kuishi naye kwa imani?
Je, mpaka hapo umenielewa?
Amina.
Amen.
Roho wa Yesu anameza mauti, alafu sisi anatufunulia uzima. Kwa maana hivi mabaya yasiwe na nguvu ndani yetu dhambi isitutawale tena katika miili yetu tena, bali uzima ndo ututawale.
Tena. Amina. Amen.
Ila kuna hiki cha mwisho, unapoyaleta mambo ya uzima ndani ya maisha yako katika mwili huu wa kawaida tulionao, wewe utaonekana mjinga. Wewe kila siku kanisani, kanisani unakupa nini? Umeona hiyo?
Amina.
Lakini wewe unajua nini muhimu wa kwenda kanisani, nini muhimu wa mimi kumwamini Yesu, nini muhimu wa mimi nipate kufuata matendo matakatifu. Wewe ndio unajua, kwa sababu umefunuliwa wewe.
Amen.
Lakini mwingine anakuona kama wewe ni mjinga.
Amina.
Wewe unaishi bila mwanaume kweli? Au pengine mwenzetu wewe sio mwanamke. Haleluya. Lakini wewe umekubali kuwa mjinga kwa ajili ya
Yesu.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Andrew. Unakaribia karibia kule. Haleluya.
Amina.
Lakini kule tunataka mke huyu mmoja tu mpaka unakufa.
Mmoja. Amina.
Na kule hakuna kudanganyana wala mwanamke. Ukiona ndio kipindi umeshika mimba, sasa nenda ka chote chote, hakuna huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Kifo.
Mpaka kifo.
Amina.
Msidanganyane kwenye dhambi na usikubali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alafu na shetani ana sehemu moja tu. Akija akikushawishi mara moja, akishindwa, anarudi mara ngapi?
Ya pili.
Akishindwa, anarudi mara ngapi?
Ya tatu.
Akishashindwa mara ya tatu, anaondoka, anasema wewe si mwezi.
Tena.
Anakaa mwaka, miaka, anakuja tena.
Tena.
Ndivyo anavyofanya. Anakuja tena, anakushawishi, anashindwa. Anakuja tena, anakushawishi, anashindwa. Anakuja tena, anashindwa. Anaondoka, anakaa, anakuja.
Tena.
Lakini kila akija umshinde. Kila akija umshinde.
Amina. Amen.
Kila akija umshinde.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anakwambia pale, u wapi mauti ushindi wako?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwamba shetani kila akija ufanyaje?
Mshinde.
Umshinde. Na unamshinda kwa ushuhuda wa mwana na kwa neno.
Kondoo. Amen.
Kwa lazima uwe na neno, lakini ubaki katika ule ushuhuda wa tabia zile za kiroho za Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usionekane tu hapa, hata huko mitaani uwe na ushuhuda. Huko mitaani uwe na neno, ili kile kishawishi kija, pangua kwa neno, pangua kwa imani, pangua kwa Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Hakikisha wewe unashinda, sio wewe unashindwa.
Amina.
Unajua kuna mtu anakaa kanisani miaka 2, miaka 3, miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 30, ameokoka hapo, lakini anakuja kuanguka mwaka wa 40 kwa siku hii.
Moja.
Si bora ungeacha miaka yote.
Amina.
Ukiamua kuokoka hamna kurudi nyuma.
Amen.
Hata wenzako warudi nyuma, wewe ng'ang'ania kushinda.
Amina.
Maana ndiyo faida yako.
Amen.
Mwili na nyama havitarithi nini? Roho yako ndio itakayorithi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na tamaa ziko kwenye nini?
Mwili.
Kwenye mwili. Amen.
Amina.
Tuna wokovu, sisi tuna wokovu wa aina hizi.
Mbili.
Tuna wokovu kwa sasa katika mwili ulio nao. Amen. Alafu kuna wokovu wa roho zetu. Sababu unaweza ukawa kwenye wokovu huu, lakini baadaye siku ya kutoka roho yako, wokovu umeshafanyaje?
Ondoka.
Umeshaupoteza, haupo.
Amen. Kwa hiyo uwe katika wokovu na huu mwili, lakini uwe na wokovu katika nini? Katika roho yako. Siku ya kufa roho yako iondoke, isafiri kwenda pale aliko Bwana Yesu kwenye makao makuu pale mbinguni, ikiwa imebeba wokovu. Ndio maana nasema avumiliaye mpaka mwisho ataokoka.
Wokovu.
Sababu unaweza ukaokoka ukavunjika, ukarudi ukakata tamaa.
Amina.
Usikubali kukata tamaa. Tena sema hivi, ewe mwili wangu usinikatishe tamaa, wewe macho yangu usinikatishe tamaa, wewe nani?
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Wewe rafiki yangu, wewe ndugu yangu, wewe mama yangu, wewe mtoto wangu, usinikatishe tamaa.
Yes. Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, usikatishe tamaa, itakula kwako.
Amina. Amen.
Ah, Andrew, vipi bana? Eh? Bwana wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nunua simu kubwa bwana zisizolialia hizi. Hivi itakusumbua bwana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Paulo, sawa? Mwili wako usikupe kushindwa. Kila mmoja uweze mwili wako.
Mwili wake.
Mwambie jirani yako hivi, unamjua adui yako?
Unamjua adui yako?
Usingizi.
Usingizi.
Mwambie jirani yako, unamjua adui yako?
Unamjua adui yako?
Umewahi kumwona kwa macho adui yako?
Hujawahi kumuona?
Unamfahamu adui yako?
Unamfahamu?
Musa adui yako unamfahamu?
Unamfahamu.
Eh? Wile unamfahamu adui yako? Ah, Adolf, adui yako unamfahamu?
Amina.
Nani?
Shetani.
Adui yako ni nani? Mwili wako.
Amina.
Adui yako hayuko mbali, adui yako ni nani?
Mwili.
Ni mwili wako mwenyewe.
Amen.
Musa, unasema hujamfahamu? Mwili wako haujakushawishi kidogo, haujakuvuta kando, eh? Haujaenda kidogo. Haleluya.
Amina.
Adui yetu ni mwili.
Mwili.
Shetani anautumia nini?
Mwili.
Mwili.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kukuangusha anautumia nini?
Mwili.
Na Yesu anautumia nini?
Mwili.
Mwili pia. Ndio maana anaitwa Mwokozi wa mwili. Roho haina shida, mwili ndio una shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwili usipookoka, haleluya, roho haiwezi kupona. Mwambie jirani yako, mwili wako umeokoka?
Mwili wako umeokoka.
Haleluya.
Amina.
Lozi, mwili wako umeokoka? Wewe binti, wewe hapa, wewe nani? Dorcas, mwili wako umeokoka? Hivi kati ya roho na mwili, kinachotukana ni roho ni mwili?
Ni mwili.
Kinachoiba ni roho ni mwili?
Ni mwili.
Kinachozini ni roho ni mwili?
Ni mwili.
Hauja kukosea mwili wako.
Umenikosea.
Mwambie jirani yako, mwili wako hauja kukosea.
Mwili wako hujakukosea.
Sasa utaushindaje? Roho yako sasa, kwa kuwa inapata ile neema ya uungu, sasa iutiishe mwili wako kuzuia.
Amina. Amina.
Umelala, si ndio?
Amina.
Umelala usingizi. Hivi kati ya mwili na roho anayelala hapa ni nani?
Mwili.
Roho hailali, mwili ndio unalala.
Amina.
Sasa roho na mwili ukumbuke vina ushirika.
Saa 11 roho inamwambia mwili amka.
Amina.
Saa 11 sasa. Kwani wewe Andrew, wewe anayekuamsha kwenda kazini nani? Si mwili umelala? Ni roho ndio inafanyaje?
Inakuamsha.
Nakuamsha wewe mwili, saa hizi ni kwenda kazini, amka. Sasa mwili unasema, mbona mimi na usingizi sana bana? Roho inakwambia wewe utafukuzwa kazi. Usingizi, yaani hata macho kufumbuka kule.
Amina.
Roho inakwambia kuna foleni, utachelewa kazini. Sasa zile sauti zikizidi ndio mwili.
Ah, kweli.
Unaona?
Kumekucha.
Kumekucha. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo roho yako na mwili wako viwe
Pamoja.
Mungu akubariki.
Amen. Amina. Amina.
Kama unataka kuamini hili, kuna jambo unafanya peke yako, halafu kuna mwingine anakuongelesha peke yako, lakini yule anayeongelesha ni ndani na nje. Haijawahi kutokea unaongea na mtu ambaye humuoni, lakini sauti inatoka wapi? Moyoni, si ndio? Moyoni mnasema hiki hapana, hiki usifanye au kafanye, lakini akili ya nje ya mwili inasema a. Mnapinga roho na nini? Roho na nini? Roho na nini? Hivi vyote vinapingana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii elimu ya Mungu tunayokufundisha ndio iingie, ili wewe utembee kwa ile. Kwenye simu kuna kitu wanaita memory card, eh? Memory card. Hivi memory card ni nini? Eh? Mnajua maana neno memory card? Eh? Au tuondoe ile kadi tuweke memory peke yake. Kumbukumbu eh? Sasa ile memory card ile ndio iko hapo. Kila unachokifurahia na kukitaka ndio kinaingia. Kinaingia. Hakipotei kile. Chochote unachokiona cha muhimu basi kitakaa. Hata miaka 10, miaka 5, 20 utakumbuka baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ni vizuri kusikia na kupokea ili ukihifadhi. Sasa kama uhifadhi neno la Mungu, uhifadhi mafundisho, ni kazi bure. Wewe utaitwa maamuma. Sasa usiwe na ibada ya maamuma, yaani mtu ambaye hajui lolote chochote. Hapana, sisi tunatakiwa tujue chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tusije tukadanganywa, tusije tukavutwa kando, tusije tukamkosea Mungu. Tembea kwa kumbukumbu, ishi kwa kumbukumbu. Kuna fundisho tulifundishana nyuma, ishi kwa nini? Kwa kumbukumbu. Hata Biblia ina kumbukumbu la Torati. Haya, naomba tusimame. Naomba tusimame.